Mzee Utopolo, uko vizuri?
Kaka, mimi niko vizuri kama jana na juzi, niko kama dege la jeshi, naendelea kueng'ana, nazidi kupepea tu kama kumbikumbi kaka. Kwa raha zangu kaka, mimi ni yani mtoto wa Mudi atambe na mimi nitambe, mwenye kikosi bora nitambe na mtoto wa Mudi mwenye timu mbovu atambe. Maji na mafuta shajitenga, mamba na kenge shajulikana, mamba ule kule kenge huyu huko. Mtoto wa Mudi ana maajabu kaka. Baba mtoto wa Mudi kama danga tu, nyumbani linatoa ugenini linatoa. Mtoto wa Mudi ana maajabu kaka, mpaka sasa hivi.
Utopolo, hiyo jezi ndio ulikuwa unasema kwamba jezi mbaya ama si wenyewe?
Hii jezi kwanza Golden Danif. Ninavyokuambia Golden Danif ni Golden Danif manake. Na hapa nimetembea na hii jezi nimeshindwa kuivaa kimakusudi kwa sababu hizi mechi za kimataifa zina wenyewe wa kurungwa kama mnavyoona rogo ya kafu ipo sehemu salama, na hapo unaona nimevaa jezi ya ligi kuu. Sasa hapa hii jezi itaendelea kuvaliwa na Yanga, alafu hii jezi ya ligi kuu itavaliwa na mtoto wa Mudi. Kwa sababu kwanza mtoto wa Mudi alivyokuwa mjanja alishachungulia kwa maono ya mbali. Kwa sababu alishachungulia kabisa kwenye mechi za kimataifa ligi ya mabingwa hatoboi, na kama akitoboa labda pua na masikio. Na ndio maana akaona bora sitengeneze jezi za kimataifa zile zile za kwenye ligi kuu ambao kama ya kwangu, bora tuchukue bango la kafu tubandike pale pale kwenye kibango cha prisoner. Kwa hiyo hata akitolewa kwenye mechi ya kimataifa hali hasara, kwa sababu hana jezi ya kimataifa. Unaona bwana. Kwa hiyo anachokifanya yeye ni kubandua logo ya nani? Ni kubandua logo ya kafu, anaendelea na ligi kuu. Hasa kwa mfano mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi anakwenda kupenyea wapi? Mpaka sasa hivi kichwa cha mwenda wazimu hana point hata moja, amebeba timu zote kwenye kundi lake. Kichwa cha mwenda wazimu ile. Na ndio maana nimetembea mpaka na fimbo sasa hivi kwamba kama kuna timu yoyote haina pointi hata moja kwenye michuano ya kafu, kamata, tandika bakola wote. Na nimemwagiza meneja wa uwanja pale, na meneja, maana watoto wa Mudi wanaweza waselemuke uwanja ndege akatelemkia wapi kule kwenye vimbinyiko Mbezi. Nimeagiza mameneja wote huko uwanja ndege na kule Magufuli bus terminal. Mtoto wa Mudi akiteremka tupiga bakola wote, kila mchezaji mmoja bakola 30 30, kwa sababu analizalilisha taifa. Haiwezekani mpaka sasa hivi kimekuwa kichwa cha mwenda wazimu, kwa sababu kwenye mechi za kimataifa tukicheza hawasemi anaenda kucheza Simba, wanasema timu ya Tanzania imekuja kucheza. Sasa timu ya Tanzania kimekuwa kichwa cha mwenda, piga bakola wote wale. Kwa hiyo bwana, mpaka sasa hivi maji na mafuta shajitenga hivi. Piga mahesabu, mtoto wa Mudi ana michezo mingapi? Amebakiza michezo minne. Michezo minne sasa na pointi 12. Haya, kwa timu lile chupili chupili, nyumbani linatoa, ugenini linatoa. Haya, anakwenda kuchomokea wapi? Sasa kama nyumbani tu mechi ya kwanza kila kidude pale ambapo wanasemaga kwa Mkapa atoke, lakini tunaona watu wanakurupuka wanaondoka pale. Haya, kaenda ugenini kala kichapo. Na mimi ndio maana nikasema mtoto wa Mudi unaenda huko na huko unaenda kufa watu kabisa. Haya, kiko wapi? Na mimi sijawahi kuona siku hiyo ya mechi, siku mna kipresi chenu kule inaenda timu, viongozi wote wanabaki huku, lakini na Mangungu naye mjanja, kwa sababu ukitaka kujua ile timu kwanza haina viongozi. Angalia kale ka press kao kajana wanaita sika mkutano. Nyinyi waandishi wa habari jana mlikuwepo.
Mkutano mkubwa na
Mkutano mkuu toke wapi? Mkutano mkuu hauna mwenyekiti, kwa sababu protocol jana haijafuata, kwa sababu mkutano unafunguliwa na mwenyekiti, unafungwa na mwenyekiti. Haya, aliofungua mkutano nani? Aliofunga mkutano nani? Kwa sababu mkutano wakati unaendelea watoto wa muda wameinama kwenye benchi pale wananong'ona pale. Oh, Mangungu jamani, kama vipi leo tumtandike makofi? Mangungu akatonywa, watu wanakupiga makofi. Mangungu akaona kwa sababu mimi ni general, maana Mangungu sasa hivi general na amesoma Cuba, akaona wanataka kunipiga, tuone mimi na nyinyi nani wajanja. Akaenda kwenye andiko la Mungu kwa nasema kitabu kinasema fumbeni macho tuombe. Sasa jana Mangungu alichokifanya, akaambia jamani, timu yetu iko mbali kule, fumbeni macho tuombe, tuombe timu yetu. Ile kuja kufumba na kufumbua, Mangungu hayumo. Hatari kaka, hatari na nusu. Mimi nakwambia wewe hatari. Mangungu kama ni komando, yule kasoma Cuba yule baba. Yule baba anajua kusurvive yule baba yule kasoma Cuba yule kaka. Kaka, wewe jana hujakuwepo jana kwenye mkutano jana. Wewe jana ukuwepo?
nilikuwepo.
Sasa Mangungu katokaje pale? Wewe niambie Mangungu ametokaje jana pale? Fumbeni macho jamani, tuiombee timu yetu iko mali. Watu kufumba kufumbua, Mangungu hayumo. Mkutano umefungwa na mashabiki. Kaka hatari, kaka hatari wewe kaka, sikwambie mtu kaka.
Mzee Utopolo, tatizo la Simba ni Mangungu.
Watoto wa Mudi, kwa sababu watoto wa Mudi wale timu ikigongwa wanamlaumu Mangungu. Timu ikishinda wanapongezana wenyewe kwa wenyewe. Sasa jana walivyo ile mechi baada kuna kidude pale, lawama zote zikamtupia Mangungu. Siku ile waliwatupia lawama watu wawili. Walimtupia Mangungu, wakamtupia na yule mpaka ina yule. Yule kocha wao si meneja ya timu, tuliwaambia kwamba toka lini meneja timu ikafundishwa na meneja. Wakatujibu kwa vinywa vyao wakasema kwamba duniani kote timu kubwa inafundishwa na meneja.
Baada ya kugongwa pale wakaanza kulalamika tena, oh, aondoke mtu mwenyewe anashindwa kufundisha timu da wote anapaka maina tu aondoke. Tukamwambia jamani tuachieni huyo. Kwa hiyo sasa mimi nashangaa na mlaumu Mangungu. Mangungu yuko kamati gani ya usajili jamani? Mangungu anasajili. Mimi nasema tuna imani na Mangungu na Mangungu minne mitano tena. Mimi na imani na Mangungu kaka. Kwa jinsi alivyo survive jana pale. Yaani yule kama ni komando, yule komando kaka ni hatari. Ukija kwenye mapicha ya kikomando yule Arnold Schwarzenegger. Ukija kibongo bongo huku kuna picha moja inaletwa Isiuka. Kwa hiyo yule Mangungu, yule Isiuka kaka. Anajua kusurvive yule baba, hatari. Kwa hiyo tuambie watoto wa Modi kwamba tunaomba yule kocha Mapiko watu achie mpaka mwezi wa 12, mwezi wa 3, maana mechi itakuwa mwezi wa ngapi? 12 tarehe 16. Wamepeperusha mpaka mwezi wa 3 huko. Kwa hiyo tunasema kurukaruka ndo kwa maharage ndo kuiva kwake. Mimi najua yule mtoto atarukaruka we, lakini atakuja kuingia kwenye anga zangu. Mimi nataka ni baba juu asili hata Krismasi, mwisho Krismasi. Mwisho siku ametupeperushia ndege wetu. Lakini mimi najua tutakutana naye tu. Kwa hiyo bwana, sisi kama Yanga tunaendelea kula good time kwa mpaka sasa hivi baba kwenye ligi ya mabingwa. Kidogo Singida anaweza kaja akaongea na mimi kwa sababu na yeye mwenyewe kaji papatwa papatwa, tunaona na kapointi haka kamoja. Lakini yule mfunga madishi na yule shoga yake mtoto Mondi wote debe tupu hapo kama kichwa cha mwendawazimu, amebeba timu zote kwenye kundi lao. Yupo mabonde kuinama kule. Kwa hiyo tunasema naam, lazima tuheshimiane katika nchi hii. Hata kina Anne Lilimo, Benedict Loto, Alisante Mayala, Mayunga Mayunga, kina Leonard Luzoli Kadi wanakuambia rais wote Tanzania, acheni mvua inyeshe tujue wapi panavuja. Na hapa huu ni mtoli, minyama minyama ipo chini. Tuendelee kula mtoli. Minyama minyama ipo chini kaka. Kaka. Kwa timu
Tulimuona Ali Shaban Kamwe na baadhi ya wanachama wa Young Africans wakiombea dua Stade Malien. Na zile dua za Young Africans huenda zimejibiwa kwa kile ambacho kimetokea siku ya jana pale Mali.
Kwanza pale Mali ujue ni nyumbani ujue. Pale si ndo anatoka Djigui Diarra pale. Kwa pale home. Na yule alikuwa amekaa golini yule golikipa yule wa Stade Malien. Yule ni mdogo wake nani? Mdogo wake Diarra. Diarra alimpigia simu mdogo wa bwana, waambie wachezaji wako wasifike mpaka kwenye penalty ile ya watoto wa Mudi. Golini huko hamna golikipa, kuna pazia huko, agizia mishuti ya mbali. Na ndio maana watu walikuwa wanaagizia ile misafa ya mbali. Angalia kile kichwa kamshange, angalia ule mgoli wa kwanza, unaona kabisa ni migoli ya Winome Wiyangasule. Na ndio maana mtoto wa Mudi kafa. Kwa zile dua kwanza watu waliangalia. Kwanza mtoto wa Mudi na usajili wa chupili chupili, wana wachezaji wabovu, hawana viongozi, hawana kocha. Tena pale nyumbani kwa Diarra unakwendaje kutoka sasa kwa mtoto wa Mudi? Kwanza unapiga mahesabu kama nyumbani kwako kwenyewe unajua kabisa chumba hiki nimeweka sonzo lungu panga pale, nikienda nikichomoa panga na muua adui. Unapigika hapo hapo nyumbani. Mtoto wa Mudi, umeangalia ile mechi ya kwanza aliochezwa pila hapa kwa Mkapa hapo. Kapelekewa pila Winome, mtoto wa Mudi ulimi umemtoka kama nyoka mpaka unaburuza chini kwa Mkapa hapo. Sasa kama mtu anakupigia pila uyangasule nyumbani kwako, ugeni unaenda kufanyaje kule? Na ndio maana jana ile hizo dua unasema wewe, na mimi mwenyewe nikuchungulia kupitia darubini yangu nilivyochungulia, nilikuwa mtoto wa Mudi anakufa. Na ni kweli, si unaona? Kwanza watu wenyewe wamepita uwanja ndege, sio nenda na kimbinyiko, wamekwenda kama wamejeruhiwa baada ya kula kichapo pale. Sasa mtu unakwenda na mawazo, kwanza kuna mkutano, kuna siku na kapesi, bado umetoka kuchapika, au unaendaje kwa vibe? Mimi nimeenda kwa kujiamini kwa Mwarabu kwamba tayari nina pointi zangu tatu. Kwanza ndugu zangu waandishi wa habari, watoto wa Mudi mkutano nao, waambie matokeo yoyote wanapotoka uwanjani ya Yanga, wao wanayaheshimu. Unakumbuka tulivyofunga goli moja kule Zanzibar kule? Wakati tulizoka mitandaoni, watoto wa Mudi wakasema, oh, kigoli chenyewe kimoja bora angeshinda tatu. Haya, kigoli kimoja kama kiumi. Kilichowafanya waze kutema mimate juzi pale ni nini? Kigoli kimoja hicho cheni. Ndio nikaja kwa yule msemo wa daktari kwamba malaria tatu haziui, malaria moja naua, kwa sababu malaria tatu wadudu wanakuwa wengi mwilini, wanashindwa kukushambulia. Lakini kwa mdudu mmoja anajinafa, anashambulia maini, bandama, figo, ulimi, muda wote unakufa. Sasa kile kidude ndio kile pale. Haya, kilichowafanya abweke juzi pale ni nini? Kama kweli kidude kimoja kinauma kaka. Kwa ambia watoto wa Modi, wanaheshimu matokeo ya uwanjani. Alafu tunapokwenda Zanzibar walikuwa wanatucheka, wamesema tumekimbia uwanja kwa Mkapa. Au uongo ndugu zanguni? So, walisema tumeukimbia uwanja kwa Mkapa. Haya, lile shimo lake mwambie enda kajifukie sasa, na anaendelea kujifukia. Na atajifukia sana, na bado mechi inayofuata sio anaenda ugenini. Kwa akienda kwa kichapo, akijapo na baba akimaliza kundi lake kama kichwa cha mwenda wazimu debe tupu. Nimekwambia akipata pointi 2 nipigie simu. Nakuja hapa hapa kaburi moja posta, nakuja kukupa elfu hizi 20 20.
Wachi.
Nimekwambia hivi kaka, mtoto Mudi akipata pointi 2 kwenye lile kundi lile lile, naomba unipigie simu, nakuja hapa kaburi moja nakupa elfu hizi 20. Mtoto Mudi anaenda kutokea wapi? We mchezaji mwenyewe Zoa, mchezaji mwenyewe Mpanzu, Mpanzu nani? Zoa mwenyewe anaingia dakika 0 na kula kadi. Angalia jana amepewa kadi watu wangapi pale?
Wachezaji lao umeme, viongozi wao umeme. Sasa kuna timu hilo hiyo hicho viongozi genge la wauni hilo. Sasa wewe mchezaji nakula kadi. Na wewe kiongozi ulokaa kwenye benchi la ufundi unakula kadi. Sasa hicho wewe kiongozi au genge la wauni? Kile kikundi cha wauni kaka. Kwa yani mimi nchi hii singekuwa mimi uzalendo, ningehama. Wananizalilisha jamani ndugu zanguni. Kwa vichapo vile, ugeni unatoa, nyumbani unatoa. Unafanyaje? Sasa hivi upo kama kichwa cha mwenda wazimu. Hana point hata moja. Waandishi wa habari nendeni mkalipokea uwanja ndege. Ila muone option mbili, mpate mawasiliano kupitia kutoka kwa meneja wa uwanja. Sidhani kama atateremka pale uwanja ndege pale. Watateremka na kimbinyiko Mbezi, watapitia Mbezi na kimbinyiko huku. Kwa hiyo nyinyi waandishi wa habari nitakuwa muwe mna organize na mameneja wote. Wa meneja wa vimbinyiko pale Magufuli Bus Terminal na meneja wa uwanja ndege. Maana uwanja ndege sidhani kama atateremka kwa vichapo kile. Sidhani. Na hivi nimemwagiza meneja wa uwanja ndege kwamba akiteremka Mpanzu bakora 30, yani Kibu Denis bakora 30, Zoa bakora 30, yule mzama Piko bakora 30, hawateremki pale. Lakini nimemwagiza hata yule meneja wa nani kule Magufuli Bus Terminal, wakiteremka bakora 30 Mpanzu, yule Kibu Denis bakora 30, wote na Mangungu naye ikiwezekana. Sema Mangungu sitomwezi, maana yule sitomweza, maana yule general anajua kusurvive. Wewe kama jana tu kuna mashabiki chungu mzima na kakimbia pale. Fumbeni jamani timu yeye. Wewe yule simwezi.
Mzee Utopolo.
Baba Mangungu, Mangungu general kaka.
Shukrani sana.
Mangungu unajua jana akasemaje? Fumbeni macho tuiombee timu yetu iko mali. Ile kufumba kufumbua, Mangungu hayumo.